Hamjambo, vipi hali zenu? Jina langu ni Abdulkarim, ninatoka Kenya. Nipo hapa kujibu maswali ya watu wengi sana, maswali ambayo watu wengi sana wameniuliza, na pia maswali ambayo watu wengi sana wangependa kujua kwa nini nilienda Tanzania. Wiki iliyopita nilipata fursa ya kuzuru Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nchi jirani ya Kenya. Lakini kwa nini nilizuru Tanzania? Watu wengi walidhani kwamba nilienda kuzuru pengine mtu fulani pale Tanzania. Ndiyo, kulikuwa na watu kadhaa ambao walienda Tanzania. Sasa watu walidhani kwamba Abdulkarim ameenda huku kwa sababu huyu mtu ameenda huku. Hapana, mimi nilikuwa na sababu zangu za kibinafsi kwenda Tanzania. Moja, nilienda kuzuru watu fulani kama watu wanavyodhani. Nilienda kuzuru watu fulani. Mbili, nilienda kuhisi namna Watanzania wanavyotumia Kiswahili na wanavyoishi huko. Tatu, nilienda kuzuru mji wa Dar es Salaam. Nilienda kuzuru mji wa Dar es Salaam. Na nilienda nadhani Jumapili iliyopita. Si Jumapili hii ya jana, la Jumapili ile nyingine. Nilienda huko na nilitumia mbinu gani za usafiri? Nilitumia basi kwenda kutoka hapa Nairobi hadi Dar es Salaam. Kwa basi ilichukua takriban saa 15. Yaani mwendo huo ungekuwa pengine mfupi kidogo, saa 12 au si 12, saa 14 au 13 kama sijakosea, lakini kidogo kuna kidogo kupoteza muda kwenye mpaka katika maafisa wa kukagua visa au vyeti vya kuruhusiwa kuingia nchi nyingine, vyeti vya kuonyesha kwamba wewe uko sawa kiafya ambavyo vinajumuisha kadi ya njano na vile vile cheti cha kuonyesha kwamba wewe uko sawa, huna corona. Sawa? Pale watu ni wengi sana, abiria wengi sana wanashuka kwenye mabasi, kwenye mpaka wameshuka kukaguliwa ili waweze kuendelea na safari. Lakini pale kwenye mpaka kidogo kuna kazi inaenda polepole sana. Kazi inaenda polepole sana. Hatimaye tulimaliza kukaguliwa pale na tukaendelea na safari. Tuliendelea safari hadi Dar es Salaam. Kutoka Kenya kuingia Dar es Salaam, hali ya hewa ilibadilika ambayo nitaongelea baadaye kidogo. Nilikuwa nikienda mji gani? Nilikuwa nikienda mji wa Dar es Salaam, lakini sehemu ambayo nilikaa ni sehemu ambayo inaitwa Bagamoyo Mapinga, Mapinga Kibosho. Paka yani Bagamoyo, sehemu ya jumla ni Bagamoyo, halafu tukiendelea kidogo sehemu hiyo inaitwa Mapinga. Halafu Mapinga sehemu ambayo inakaa pale Kibosho. Kibosho. Pia kuna Mapinga School karibu yake. Kuna skuli ya Mapinga pale. Sasa nilikaa pale lakini sikuwa najua sehemu hiyo. Kwa hivyo basi kutoka Nairobi lilipitiliza hadi Shekilango ambayo ni kituo cha mabasi hayo. Nilitumia basi linaloitwa Kidia 1, Kidia 1. Yeah, kidogo nilikuwa na msukosuko Jumamosi kwa sababu safari yangu ilikuwa inafaa kuwa Jumamosi, lakini mwanangu hiyo Ijumaa usiku nililala sana. Basi inafaa kutoka saa 11 na mimi niliamka saa 1. Tena rafiki yangu aliniamsha. Aliamka, Abdulkarim, basi lime Mungu wangu. Yaani sijui tu yani. Sijui kilichotokea ni nini. Niliamka mapema sana.
Na nikapanga panga vitu vyangu na kidogo nikasema, wacha nikapumzike kidogo kwa sababu nimeweka alamu hivi, lakini sikusikia hata alamu ikilia, hivyo nikakosa basi. Nilirudi huko Jumamosi hiyo nikaongelesha wale wanaosimamia usafiri wa pale, halafu wakaniwekea usafiri mwingine siku inayofuata ambayo ilikuwa Jumapili. Ndiyo. Sasa nilipofika Shekilango nilichukua bodaboda, pikipiki, bodaboda. Unajua bodaboda na pikipiki, watu wanauliza, wanafunzi wengi huniuliza bodaboda na pikipiki tofauti ni gani? Bodaboda inaweza kuwa baisikeli au pikipiki. Na pia mtu atauliza tofauti ya baisikeli na bodaboda ni nini? Bodaboda ni baisikeli au pikipiki ambayo wewe unaitumia kusafirisha watu, yani kusafirisha watu ili uweze kupata hela au pesa. Kwa hivyo ukifanya hivyo basi hiyo itaitwa bodaboda. Lakini ikiwa wewe unatumia pikipiki hiyo au baisikeli hiyo binafsi, husafirishi mtu, wewe unatumia tu binafsi, basi hiyo ni pikipiki au ni baisikeli tu, haiitwi bodaboda. Nadhani umenifahamu hapo, sawa? Basi nilichukua bodaboda pikipiki kutoka Shekilango hadi sehemu inayoitwa Bunju B. Bunju B. Na kutoka hapo hadi Bunju B nilikuwa sijui ni masafa kiasi gani na ninafaa kulipa pesa kiasi gani. Basi mtu huyu aliniambia anataka 22,000. 20,000. 20,000. Tulipofika kweli niliona ni masafa marefu na nikampatia 20,000, lakini nilimlipa kwa njia ya simu. Yaani Safaricom unaweza kutuma pesa kwa nambari ya Kitanzania, na pale sikuwa na tatizo kwamba nitatoa wapi, nitaenda kwenye benki gani kubadilisha pesa zangu. Nilikuwa ninaweza kutumia simu yangu tu, ninaingia kwenye app ya Safaricom online, au ninaweza kubonyeza nyota 334 alafu reli, alafu nachagua mambo kama hayo, alafu namtumia pesa. Kwa hivyo nilimtumia shilingi takriban 950 za Kenya, nikamtumia. Nikafika Bunju B, nikachukua bodaboda mwingine, akanipeleka hadi Mapinga kwa mwenyeji wangu. Mwenyeji wangu ninamfundisha Kiingereza. Pia ni sababu ambayo nilienda huko. Sasa huko kutoka Bunju B hadi Mapinga ilikuwa 3,000. Kisha wenyeji wangu walikuja wakanipokea, wakanisaidia kubeba mizigo yangu, begi langu nzito. Nilipofika waliniuliza safari yako ilikuwa vipi? Nimesema ilikuwa nzuri sana, lakini hali ya joto ilikuwa, yani joto, kulikuwa na joto kali sana, nyuzi 28. Nikaambiwa kidogo maji ya kuoga yako tayari pale, nikaenda nikaoga na baadaye nikala chakula na kisha nikapumzika. Huko hakuna kujifunika blanketi, kwa sababu ukijifunika blanketi utahisi joto sana, hata hutahitaji blanketi, unalala tu. Ndiyo. Sasa asubuhi yake niliamka nikanywa chai pale. Nilikunywa chai kwa mkate wenye siagi. Ninapenda sana mkate wenye siagi. Nilikunywa chai kwa mkate wenye siagi na baadaye kidogo nikaondoka kwenda Dar es Salaam mji, nikatembea tembea kidogo, yani nikatembea tembea kidogo tu, kisha nikarudi ili nisipotee. Niliweza kuzungumza na watu pale, watu wengi ni karimu, na pia niliweza kujua kwamba pale mambo ambayo niliweza kuyajua haraka sana ni wakala. Wakala hapa Kenya tunaita agents. Agents.
Huko ni wakala ambaye anabadilisha, kwa mfano anabadilisha, unaweza kuweka pesa au unaweza kutoa pesa kwenye zile maduka ya mawakala. Alafu zile transactions, hapa Kenya tunasema tu transaction, eh? Ufanye transaction yako haijakamilika. Pale tunasema muamala, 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 halafu miamala. Moja muamala, miwili au mitatu miamala. Transactions. Niliona Watanzania wanavyotumia Kiswahili ni tofauti sana na Wakenya wanavyotumia Kiswahili. Hapa mimi ni Mkenya, lakini ninajitahidi sana nisiweze kupoteza Kiswahili changu. Lakini watu wengi sana, sijasema kwamba watu wote au watu wa miji yote, ni mji ambao ninauzungumzia haswa ni mji wa Nairobi. Watu wengi sana Nairobi wanatumia Kiswahili vizuri, lakini wengine wanaboronga Kiswahili. Mwanangu, usiboronge Kiswahili, jitahidi utumie Kiswahili. Najua kuna ugumu wa kutumia Kiswahili sanifu kwa sababu ya ile sarufi nini, lakini jitahidi sana usiongeze maneno ambayo si ya Kiswahili. Kuna lugha ya mtaa inaeleweka, lakini isiwe kwamba kila sehemu wewe unatumia lugha ya mtaa. Yaani inasikitisha, hata makampuni makubwa makubwa kama vile Safaricom yanatumia lugha ya mtaa Sheng kueneza biashara zao. Yaani ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ni jambo ambalo mimi na wapenzi wengi wa Kiswahili hapa Kenya tukiona hapa Nairobi, moyo wetu unajawa na huzuni. Yaani tunajawa na huzuni sana. Yaani inatupatia wakati mgumu sana. Wewe unafundisha watu Kiswahili, halafu unataka watumie wapi Kiswahili ulichowafundisha? Watumie wapi? Niliporudi nilipata chakula cha mchana, na nilipokuwa nikila chakula cha mchana, wenyeji wangu waliniuliza, je, Kenya mna vyakula gani? Niliwaambia Kenya tuna ugali, tuna sukuma wiki. Walishangaa, mna ugali, mna sukuma wiki? Niliwaambia tuna mchicha, walishangaa zaidi. Yaani vyakula ambavyo tunakula Kenya hapa pia Tanzania vipo. Sisi chakula chetu cha kawaida hapa Kenya ni ugali ambao pia unaitwa sima. Tanzania pia chakula cha kawaida ambacho watu wengi sana wanakula ni ugali ambao pia unaitwa sima. Lakini majirani wetu pia Uganda wanakula matoke kama sijakosea. Ikiwa wewe ni Mganda, tafadhali andika hapa chakula ambacho mnakula sana. Somalia najua anjera, anjera, anjera. Pilau, pilau hivi. Ndio. Basi niliwatajia vyakula vya Kenya na waliona pia ni vyakula sawa na vya Kitanzania. Lakini kitu ambacho nilikiona tofauti kidogo ni dagaa. Sijui kama Mombasa kuna dagaa wa aina hii, kuna dagaa wa mchele. Nikisema dagaa wa mchele si kwamba ni dagaa wa mchele, yani mchele mchele, hapana. Ni dagaa wale ambao Kisumu wanaita omena. Pale Kisumu, katika mji wa Kisumu hapa Kenya tunaita omena. Hao dagaa wanaitwa dagaa wa mchele, yani dagaa wadogo wadogo. Alafu pia kuna dagaa wa nyama, dagaa wa nyama. Dagaa wa nyama ni wale wakubwa wakubwa. Sasa mimi nimezoea kula dagaa wa mchele, yani dagaa wanaoitwa omena hapa. Nilipokula dagaa wa nyama, nilishangaa, dagaa wakubwa wakubwa mwanangu. Unaweka dagaa kwenye mdomo, unauma nyama. Dagaa watamu watamu kweli. Baada ya kula chakula cha mchana pale chamcha, kidogo nilifundisha mwanafunzi wangu Kiingereza pale, na jioni ilipofika tulikula pia chakula cha jioni, halafu nikaoga na baadaye nikalala. Yaani huku huhitaji blanketi kama nilivyosema, sawa? Huhitaji blanketi. Siku iliyofuata niliamka na nilitaka kwenda Zanzibar. Nilitaka kwenda Zanzibar. Kwanza tulipanda bajaji. Tulipanda bajaji kutoka Bunju, kutoka Mapinga hadi Bunju B. Kutoka Bunju B tulipanda daladala.
Daladala huku Kenya tunaita matatu, na pia matatu na daladala muundo wake ni tofauti, lakini zote ni minibasi. Hapa Kenya matatu ni minibasi ambayo zina grafiti. Ukiingia, yani unaweza dhani kwamba hizi ni disco zinazosonga. Ukiingia ndani utadhani kwamba uko kwenye disco kwa sababu muziki, yani muziki unapiga boom. Yani roho yangu ya roho moyo wako unafanya zi zi, ukigusa hapa unakuja huku zi, ukigusa hapa unakuja zi zi, yani matatu muziki unapiga bu, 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 bu. Halafu pia nyimbo zenye sauti, halafu pia runinga nini, sawa. Alafu pia kuna tofauti wale kondakta tunawaita utingo. Utingo wa daladala kule Tanzania ni tofauti sana na mautingo wa matatu hapa Kenya. Kwa nini? Moja, utingo wa Tanzania wa daladala ni wapole, wapole, wapole. Abiria uko sawa? Abiria kila kitu kiko sawa?